Kwa undani.
Na mpenzi mtazamaji wa dawati la lugha hapa hapa West TV, tumai kwamba sote ni wafugaji wa kuku, na kama hata wewe si mfugaji wa kuku, basi nina imani kwamba kwa namna moja ama nyingine basi tunamjua kuku ni nani. Tunapozungumzia kuku, basi kwa muda huu mfupi tutajaribu kujifundisha baadhi ya maneno ambayo au baadhi ya msamiati unaozunguka sana mazingira au makazi ya kuku moja kwa moja pale nyumbani. Na moja kwa moja tukianza na kuna kutaga, taga, taga. Wengine wanasema kwamba kuku anataga mayai. Naam, huko kuku kutaga. Kutaga ni hali ya kutoa yai kutoka kwenye kiloaka. Kama wafanyavyo kuku. Kwa mfano, kuku analalia. Kulingana na sayansi ama wanasayansi wanasema kwamba kuku hulalia ile mayai kwa muda wa siku 21 kama sijakosea. Naam, siku 21. Kwa hivyo huko basi ndo kutaga. Huo muda wote basi anawalalia, basi ndo kwa ajili. Kisha anaanza kule kutaga ama kuangua mayai baadaye. Kisha kuna hiki kitendo cha kuku kulalia mayai kama kwa lengo la kuyapa ile mayai joto kwa ajili ya kuangua vifaranga au labda mayai yale yasije yakaharibika. Kwa hivyo kile kitendo cha kuku kulalia mayai yake kwa ajili ya kuyapa joto, basi ni huko ni kuatamia, kuatamia ama kuatamia. Isitoshe pia kuna vifaranga ambao ndo vikembe wa kuku. Hivyo vikembe wa kuku basi wanaitwa vifaranga. Na vile vile kuna mambo mengi tu nafikiri wengine wameanza kusakura sakura basi wakaona ndo vipi. Tukiangalia pale kwenye yai, kuna kipindi baada ya kuatamia, kwa namna moja ama nyingine, kuna baadhi ya mayai huwa yanasalia, yanakosa kuangua ama kuanguliwa, yale yaliyoharibika.
Naam. Yameharibika yale. Utapata watoto mara nyingi hutumia yale mayai kunywea chai.
Na ni baadhi ya mayai matamu, naweza kusema hivyo.
Kuku ameyalalia ndiyo, lakini baada ya kukosa kuyaangua inageuka chakula kitamu zaidi. So sio watoto tu, hata watu wazima.
Ni kweli bila shaka.
Naam.
Hata watu wazima, hata mimi mwenyewe binafsi nalipenda. Kwa hiyo hilo yai laitwa yai viza, tunaliita yai viza.
Ehe.
Ni viza kwa sababu limevivia, kwa maana kwamba limeharibika. Ni lugha tu inayotumika kwamba yai limeharibika kwa sababu halijaanguliwa.
Ndio lile ambalo wengi wa watu wanaliita yai bovu, ama yai bovu ni tofauti.
Aha. Naam, hilo ni yai bovu.
Ehe. Naam.
Kwa hivyo zile picha basi huko ni kuatamia, kwa wale wanaoangalia kwenye kiwambo basi huko ni kuatamia ama kulalia.
Wengine wasema kulalia.
Basi tuseme hivyo hivyo tu, mwisho wa siku tunafundishana, kwa sababu kulalia ni lugha ya kawaida ambayo kidogo haina mashiko, lakini unapotumia ule usanifu wa mantiki kidogo, basi utaonekana kwa namna moja ama nyingine msomi.
Naam. Naam. Ehe. Ya kawaida.
Naam, iwe hivyo, sio?
Naam.
Kwa hivyo yai viza ni yai ambalo labda ni yai bovu ama yai lililoharibika. Naam, niseme hivyo. Kwa hivyo laitwa yai viza. Kisha naam, kuna koo. Koo ni kuku jike. Kuku wa kike basi anaitwa koo.
Ko.
Ilhali yule wa kiume ni jogoo. Naam, yule wa kiume basi ni jogoo, ilhali yule wa kike basi tumwite koo.
Kwa hivyo hapo mtazamaji awe makini zaidi, kwa sababu yule wa kike mtazamaji alikuwa anamuita kuku, alafu ndo jogoo, kuku na jogoo. Naam.
Na kuku ni sawa na kusema binadamu. Unaposema binadamu mtu yule sawa, lakini wana majina yao. Kwa hivyo tunaposema vile vile kuku ndo vile tena ndege wale sasa kwenye mfumo wa au kwenye mkao msamiati wa ndege, basi kuku vile vile anajiri pale. Kwa hivyo tukiendelea pia kuna fuko. Fuko ni sehemu anapotagia kuku. Kwa hiyo umeona kwenye kiwambo awali, umeona kwenye kiwambo bila shaka tukaona wale kuku wanapotagia, tumemwona yule akiyatamia pale. Kwa hivyo hiyo sehemu basi inaitwa fuko. Na vile vile wanapolala kuku, vile wanapolala au wanapoishi kuku, au wengine wanasema pia anapotagia kuku, vile vile tunaweza tukasema kizimba.
Vile vile ni kizimba. Mtazamaji asije au mwanafunzi asije akachanganyikiwa ama akatofautiana na maelekezo ya leo kwamba kizimba hasa kwamba ni kitawe, neno moja japo lina maana zaidi ya. Kwa hiyo kizimba pale tunapozungumzia msamiati wa mahakamani, basi utaangalia anaposimama mshtaki au mshtakiwa pale, hatutaki kurejelea kule. Kwa hiyo hapa hapa kuku basi anapotagia basi ndio tunasema aha, basi pale ni fuko. Tukiendelea, tumezungumzia kuhusu kuku wa kiume ambaye ni jogoo, wengine wanamuita jimbi, naam, jimbi au hata kikwara, naam, kikwara au jimbi au jogoo.
Naam.
Vizuri. Kisha kuna huyu kuku anayekaribia kutaga haswa kwa mara ya kwanza. Huyu kuku anakaribia kutaga kwa mara ya kwanza haswa wa kike sasa, kwa sababu anayetaga asilimia kubwa ni kuku wa kike. Kwa hiyo tukichukulia kwamba yule yule mnayemuona pale kuna jogoo au jimbi au kikwara na vile vile kuna koo. Sasa huyu wa kike huyu ndo koo, ilhali yule yule wa kiume niseme hivyo basi ndiye jimbi au tuchukulie kwamba huyu koo wetu huyu anayetazama kwenye runinga au kwenye kiwambo chetu, endapo anakaribia kutaga, basi tutamuita tembe. Na ikiwa hajaanza kutaga, kwa mfano huyu wetu huyu tunamtazama kwenye kiwambo, tuchukulie kwamba huyu hajaanza kutaga.
Huyo hajaanza kutaga. Naam.
Endapo hajaanza kutaga, basi tutamuita pora. Huyu tutamuita pora. Lakini akiendelea ama akianza kutaga tu yai moja, yai la pili, basi sasa hataitwa tena pora, ilhali ataitwa tembe. Naam, tembe.
Tembe.
Vile vile tukiendelea kuna huyu kuchi. Kuchi wanasema kwamba ni kucha kwa ufupi, ni zile na mkuchi, aina ya kuku mkubwa mwenye miguu mirefu ambaye ni hodari sana kwa mapigano na mara nyingi huwa mkali, hasa jogoo sana sana, huwa jogoo huyu kuchi, yule jogoo huwa mkali sana wa kupigana na ni mzushizushi, akimwona jogoo mwingine basi anamvamia na labda kumpiga ama kupigana. Na nikikuregesha kwenye picha yetu, kuna hizi kucha za kuku au ukucha wa nyuma, hasa ule wa kidole cha mguu wa kuku. Basi ule ukucha ule, na mtu naweza tukamuita ule ukucha basi, naam, ama kikanyagio kile cha nyuma kile, basi hicho kikucha kinaitwa kikwara au kipi. Naam, kipi linavyotamka hivyo hivyo. Kwa hivyo kipi au kikwara ni ukucha wa nyuma wa nini? Naam, wa kidole cha mguu wa kuku. Na vile vile tukiendelea hivyo hivyo, kuna huu mkia wa kuku, mkia wa kuku au ndege yote, lakini kwa sababu tunazungumzia kuku, tuangalie ule mkia wa kuku. Kwa hivyo ule mkia wa kuku unaitwa aidha mkusi au msusu. Tunaweza tukaita mkusi au msusi. Kile kijikia hicho cha nyuma ya ndege au kuku haswa.
Kuku.
Tunapozungumzia kuku nafikiri tutaelewa vizuri. Vile vile kuna ule upanga wa kilemba cha jogoo. Kwa hivyo tukirudi labda kwenye mwelekezo akituregesha kwenye picha yetu ya jogoo au jogoo pale, kuna ule upanga, kile kijisehemu kile kiwachwa pale juu ya kichwa cha kuku, naam, haswa jogoo ndio kichwa basi. Hicho hicho. Ukikiangalia ni chekundu chekundu hivi, hicho chekundu chekundu ule wekundu wekundu kichwani pale. Kwa hiyo ule upanga unaitwa undu au mnju, aidha mnju au undu, aidha mnju au undu. Naam, au undu. Na tukiangalia pia kuna kile kidona, ule mdomo wa kuku, na kuku yote basi, na huwa wenye upanga upanga hivi. Aha, kile kidona, naam, asante. Basi kinaitwa kidona au mdomo wa kuku, bila shaka ni kidona namna ilivyo. Unaweza kuangalia pale pale, hicho ni kidona. Alafu kuna naam, aha, safi sana. Tukiendelea, kuku mwenye manyoya yaliyosimama. Naam, kuna kuku tofauti tofauti, kuna utaona wengine wana manyoya
Wengi wanawajua zaidi kuku hao kwa lugha ya nyumbani.
kwa mfano
Kwetu lang lang.
la lang lang. Sisi kwa lugha yetu tunaita masakatalafu.
Siji masakatarafu.
Masaka, naam, hivyo.
Ama umebahatisha vile vile mwalimu. Makatalafu.
Umesema lugha yetu imehitaji
Lang lang.
Lang lang.
Alang lang, alang lang.
Alang lang. Naam, mtazamaji, yule kuku ambaye manyoya yake yamesimama simama, nafikiri huku kwetu tumetwaliwa na kibukusu, tunaita masakatalafu, lakini katika lugha ya Kiswahili basi huitwa aidha na huitwa nungu, tunaweza tukaita nungu au kidimu. Yule ni kuku wa kidimu bila shaka ndio yule sasa.
Ndio huyo basi eh?
Naam. Asante sana mwelekezi. Kwa hivyo yule ni kuku wa kidimu. Ukiona mtu anakuambia huyu ni kuku wa kidimu, basi ndio yule.
Ambiwa kwamba kuku huyo wa kidimu ni mtamu zaidi kuliko wale kuku wengine.
Na vile vile naaminika kwamba huyu wakati wa kuchinjwa pia hachinjwi chinjwi tu hivi hivi, ana heshima zake huyu.
Ana nyama Kivipi tena mwalimu? Heshima gani?
Huitwa kuku wa kidimu huyu.
Unajua yule mwingine lazima utafute kuyatoa yale manyoya eh?
Kidimu. Tuachie hapo hapo. Kisha kuna huyu mwingine ambaye sasa hana manyoya shingoni. Huyu hana manyoya shingoni. Ukimwona huwa na shingo wazi, wengine wanaita shingo wazi, wengine wana majina mengi ya kumuita. Kwa hivyo huyu katika lugha ya Kiswahili tunaweza tukamuita kishingo, moja kwa moja kishingo. Kwa hiyo waweze kutofautisha, kuna kishingo na vile vile kuna yule wa kidimu. Kidimu mwenyewe amesimama simama, kishingo hana manyoya shingoni, si bora kaitwa kishingo.
Shingoni.
Kisha kuna huyu kuku asiyetaga mayai. Kuku asiyetaga mayai. Unajua kuna baadhi ya kuku wengi na kuku hao wana sifa tofauti.
Naam, pengine kwa faida ya mtazamaji huyu ndo
Sasa yule ni kishingo bila shaka sasa.
kishingo eh?
Yule ni kishingo. Ukimwona vizuri naona hana manyoya wapi?
Shingoni.
Shingoni, alafu shingo lake wale pesi la wakati wa kuchinja bwana niseme.
Kwa wale watoto mwalimu anakuambia kwamba mkali kuliko wenzake ikija katika masuala ya kupiganisha jogoo.
Ana sifa hizo sio eh?
Na mkali zaidi.
Nashukuru kwa sababu unamjua na unamfahamu.
Niliambia ukumbuke ulivyoniambia majuzi mwalimu kwamba ulivyokuwa ukiwapiganisha jogoo pale.
Mimi. Na tukiendelea kuna kiweto.
Naam.
Kiweto ni kuku asiyetaga mayai, yule tunamuita kiweto. Kuna baadhi ya kuku wanafugwa tu kwa ajili ya kuchinjwa. Naam, kazi yao ni kuchinjwa tu. Fugwa hivyo hivyo, muda wako ukifika anauzwa kwenye mikahawa, anachinjwa hivyo hivyo. Hana haja ama mkulima hana haja na nini? Na mayai yake. Kwa hivyo yule ni kiweto moja kwa moja. Naam, kisha kuna kipapatio, sehemu yenye ubawa wa kuku hiyo, au tuseme ubawa wa kuku ni kipapatio, na mara nyingi kinamwezesha yeye kupaa. Naam, kupaa. Aha.
Alafu wengine hutumia zaidi wakati wa kuwika.
Au yule jogoo yule. Najua unakoelekea. Naam. Kisha kuna ile maganda, ganda tupu la yai. Tulizungumzia kidogo kuhusu mayai, tukasema kwamba kuna kwa mfano kuna yai viza na kadhalika. Vile vile kuna hilo ganda la yai, na mara nyingi baada ya kukaangwa au kupikwa, naam, hivyo vyote vya ndani vikatolewa, vikaondolewa, yai la ndani. Wajua yai ndio lile lile la ndani, lakini juu basi si yai, juu laitwa kaa. Kwa hivyo kaka, samahani. Kwa hiyo ganda la yai mtazamaji linaitwa kaka. Naam, kaka, kaka jina la nduguye wa kiume. Asante, asante sana. Kwa hivyo unaweza kutazama kwenye kiwambo vizuri.
Huyu ni mwelekezi wetu Hiran Mugaisi.
Anafanya kazi nzuri mwana.
Unajua alinieleza kwamba kama kuna masuala aliyoangazia pakubwa zaidi, alisomea masuala ya kuku kwa undani zaidi.
Si bure huyu mwanasayansi wa kuku.
Kwa hivyo inakuwa ukitaja anarusha, ukitaja basi anarusha.
Bila shaka, naam.
Naam.
Kwa hivyo ndio kaka sasa hawa ama wanachokitazama kwenye kiwambo sasa ndo kaka, kwa sababu yai lenyewe limeondolewa ndani sasa. Sasa imesalia kaka. Kaka umoja, wingi makaka.
Naam.
Naam. Kisha kuna kidona ambao ndo mdomo wa kuku. Nafikiri tulisha kiona kidona cha kuku na kadhalika. Vile vile kuna hawa wadudu na mara nyingi wanaathiri sana hawa kuku. Utaona kwenye midomo au macho au kwenye mwili wa kuku. Basi wale wadudu tunawaita utitiri. Utitiri haswa ni wadudu wanaowaathiri sana, ama utaona kwamba wanawashambulia wale kuku. Basi tukija katika sehemu ya wadudu, basi utaona sana huathirika sana Na hawa utitiri. Na tukiendelea kuna yai moja au yai la jogoo. Naam, bila shaka, asante sana. Kwa hivyo hao ndio utitiri, utaona mara nyingi wanasababisha naam, ndio wale. Sasa mtazamaji, hao wadudu wale basi ndio tunaowaita utitiri katika lugha ya nyumbani. Sijui mnahitaji mtazamaji, anaweza kutupa maoni yako. Kwa hivyo wale ukiangalia picha yetu kakangu, utaona kwamba ndege huyu ama kuku huyu ni mlegevu mlegevu, amesinyaka na kwamba na ugonjwa ugonjwa, hana raha. Kwa nini? Kwa sababu ya wale wadudu.
Wadudu, naam.
Naam, kwa sababu ya wale wadudu, na mara nyingi huwa hatari na hata hupelekea kuku hata kufa. Naam, ana uwezo wa kufa.
Naam.
Naam. Kwa hivyo kuku asiye na manyoya shingoni tukasema kwamba ni kishingo, au vile vile kuna jina jingine tunaweza tukamuita mangisi au mangisi. Anaweza kaitwa aidha mangisi au kishingo. Na natumai kwamba aliweza kumuona muda mfupi tu uliopita kwenye kiwambo. Kisha kuna huu mtambo. Nafikiri kuna mtambo huu ambao naam, ni mangisi, asante, au kishingo. Huyu tunaweza tukamuita mangisi au vile vile tunaweza tukamuita kishingo.
Kishingo. Naam.
Naam, aidha mangisi au kishingo. Kwa hivyo tukiendelea vile vile tutakumbuka kwamba kuna baadhi ya nilikuwa nasemaje, chombo au mitambo ya kuangua vifaranga. Pale sasa kuku hata atamia, kwa maana hata lalia, ataachwa tu baada ya kuangua yai au baada ya kutaga yai samani, basi yai hilo linachukuliwa na kisha linapelekwa kwenye mtambo. Kuna hii mitambo maalum ya kuangulia kuku au mayai. Bila shaka ule mtambo tunauita kioto, tunaoita kioto, kioto.
Kioto.
Bila shaka kioto ni mtambo au mitambo maalum ya kuangulia mayai au vifaranga.
Kwa hivyo ukizungumzia mwalimu kuhusiana na mitambo maalum, kwa sababu pale vijijini unapata wengi wa wale wakulima wanatumia pengine ndoo, wengine wanatumia beseni na kadhalika. Pengine bado ni jina hilo ama ni mitambo maalum?
Tuseme nafikiri huu kioto ni mtambo huu nao ni maalum kwa sababu kuna yale matumizi ya nini ya naam, kama hiyo kuna matumizi ya nguvu za umeme. Unapoangalia pale juu unaona inakuelekeza joto na uwezo kutia joto pale. Kwa hiyo mitambo hiyo sijui kama ina joto. Unajua ili yai lianguliwe lazima pawepo na joto, hasa ile aidha joto ya kuku au mfano sasa unapoangalia kwenye kiwambo chetu hapa, ule mfano tu ukiangalia pale basi, aha. Sasa hii utaona kuku wanaanza kuanguliwa moja kwa moja.
Naam.
Kisha tukiendelea kuna sehemu nyingine na mtambo tumekwisha zungumza. Kuna hii tabia ya kuku afanyavyo haswa jogoo, afanyavyo jogoo anapotembea au anapokuwa na kiu hicho, naam, niseme kiu nisije nikatumia msamiati mwingine basi nika
Naam. Q.
huko ni kunyinyirika. Nimesema kiu, nafikiri mtazamaji ameelewa, maana najua wengi ni watoto wanatazama. Na kile kitendo anapofanya jogoo,
Naam, Kuzunguka hivi eh?
bila shaka sijasema mimi, akasema yeye. Sasa umesemaje?
Lakini si tumsaidie mwanafunzi aelewe vizuri. Huyu ni kuku tunayemzungumzia.
Naam, tuachie hapo hapo. Kwa hivyo ama una mengi, hebu endelea tu basi kutuelezea, labda ataelewa zaidi.
Pengine mwelekezo wetu atatufafanulia zaidi, atamtafuta kuku anayefanya hilo unalosema pale, alafu aweze.
Aha, basi huko ni kunyinyirika.
Naam.
Naam, kunyinyirika. Naam, kunyinyirika. Asante. Bila shaka huko ni kunyinyirika. Jamaa uzushi humu ndani sana, hakukaliki.
Ndio mwelekezi Hiran Mugaisi.
Naam, aha, na unajua ni vizuri kwa sababu wajua elimu ya sasa hivi, kwa sababu kuna mfumo huu wa mtaala mpya, mtaala umilisi kwa maana CBC, wanafunzi anatazama kwa kuona ama anaelimika kwa kuona na kufanya.
Sawa tu.
Ni vizuri. Vile vile tukiendelea kuna hiki kiungo ndani ya mwili, nafikiri umekiona sana haswa baada ama kabla ya kumchinja kuku. Unasikia mtu anakuambia haya, chunga vizuri, chunga vizuri usije uka Ukagusa kinaitwaje naam, kifaa fulani kwenye mwili wa binadamu, si binadamu ila kuku, nyongo bila shaka. Hicho kinaitwa nyongo, na hicho huwa hatari sana wakati wa kumchinja. Usipochunga vizuri, basi huenda ukaharibu mlo.
Naambiwa kwamba ikishadondoka pale kwenye mlo hautamla kuku yule.
Naam, kuna uwezekano usimule kutokana na labda makali yake huwa kali.
Makali yake, naam.
Naam. Kisha vile vile kuna hiki kitendo, si kitendo ila kifaa ama niseme kwamba mahali maalum tumboni mwa kuku panapohifadhiwa mayai. Sasa tunaangazia tumboni sasa mwa kuku, mahali ambapo sasa mayai yanahifadhiwa, baadaye yaanguliwa, yatagwe. Kwa hiyo hicho kifaa ama hiyo sehemu maalum ambapo mayai huhifadhiwa tumboni mwa kuku kabla ya kutagwa ama kuangaliwa, basi inaitwa kiloaka. Kiloaka. Basi kiloaka ni sehemu maalum ambayo mayai huhifadhiwa tumboni mwa kuku kabla ya kutagwa ama kuangaliwa. Naam, tukiendelea naam, kuna vile vile hiki kitendo ambapo utamuona kuku anafanya kabla ya kutaga. Naam, utamuona baada, kwa mfano kama ni hapa utaona hafiki tu kuku, hafiki tu hivi na anataga mayai, hapana. Kwa hivyo lazima mwenyewe atengeneze makao au makazi yake pale pale anapotaka kutaga mayai. Kwa hivyo hicho kitendo cha kuku kufanya kabla ya kutaga mayai, mtazamaji, inaitwa ama kitendo chenyewe chaitwa jika. Kitendo hicho basi huko ni kujika. Kujika basi ni hali ya kujikamua. Kwa mfano anavyofanya kuku anavyotaga mayai, huko ni kujika. Tukiendelea na maneno mengine au kujifundisha, kuna huu ugonjwa wa kuharisha hasa unaowapata kuku.
Naam.
Naam, na mara nyingi huweza hata kufanya wao kufa hafla. Bila shaka ugonjwa huo waitwa ugonjwa wa kideri, na si tu kuku ila pia ndege. Ni aidha kideri au ugonjwa wa mdondo, aidha mdondo au kideri. Tafadhali mtazamaji, sio githeri, hapana. Tuzungumzie pure hapa, tuzungumzie githeri ya maharage na mahindi, hapana.
Naam.
Ni kideri, kideri au mdondo.
Kideri.
Bila shaka huu ugonjwa wa hatari utaona mara nyingi ndege ama kuku haswa wanaendesha shaku msima tusi kuhara. Naam, wanahara au wanaendesha. Vile vile nimesema basi ugonjwa huo tunaweza kuita mkideri. Naam. Tazama, labda upande wa pili, labda kama pana haja.
Na sijaona swali lolote, pengine tukitamatisha, maanake naona tuna dakika 4-5 hivi kuweza kutamatisha pengine misamiati zaidi tukitamatisha awamu hii ya kwanza.
Nafikiri wanafunzi wamejifundisha mengi na natumai mwisho wa siku wana mengi ya kujibu au hata kutumia kwenye maandishi yao ya insha. Endapo basi unataka kuangazia msamiati fulani ama neno fulani na linalohusu kuku, labda unamwandikia mzazi wako barua ukimwelezea, au mwalimu barua ni kwa mfano, andika barua kuhusu namna ulivyoitumia likizo yako vizuri, labda ulikuwa unahusiana sana na ufugaji wa kuku. Basi kwa kweli mtazamaji au mwanafunzi anaweza kutumia maneno hayo kwa ajili ya kujinufaisha au na kukuza kiwango chako cha uandishi wako wa insha. Kwa hiyo msamiati vile vile haukusaidii tu wewe katika mazungumzo yako pale nyumbani, hapana. Vile vile uandishi wako wa insha na pia kujibu maswali kwenye mitihani yako. Kwa hivyo utaulizwa maswali, kuku anaendelea, kuku anaelekea kutaga yoitwaje? Kuku asiyetaga anaitwaje? Kuku ambaye hajaanza kutaga yoitwaje? Jogoo ni kuku aina gani? Kuchi ni nani? Vividole ama kidole cha nyuma cha kuku tunaitwaje? Kwa hiyo kwa ufupi tu mtazamaji, hasa mwanafunzi, tunapozungumzia msamiati wowote hapa, basi unakusaidia kwa vitengo vitatu. Cha kwanza kujibu maswali yako pale shuleni, cha pili uandishi wako wa insha pale shuleni vile vile, na cha tatu katika mazungumzo yako ya kawaida tu. Wajua, unapoyatumia pia inaonyesha ukwasi wako wa lugha ya Kiswahili.
Na mwanafunzi fahamu kwamba lazima afanye utafiti zaidi, sio kwamba tushamaliza misamiati yote ya makazi ya kuku na kuku mtazamaji, lakini unahitaji kufanya uchunguzi zaidi ili uweze kupata misamiati zaidi.
Bila shaka. Na utaangalia kwamba pia kuna baadhi ya vigezo ambavyo ulivyosema afanye uchunguzi zaidi. Ni kweli aweze kufanya uchunguzi zaidi, kwa sababu mwisho wa siku swali likija, swali hili lipo kwenye mazingira nini?
Ya kuku. Kwa mfano, kuna mambo hatujazungumzia, kwa mfano kule kuchakura kwa kuku, kuchakura, kutafuta tafuta chakula anavyofanya. Mwingine anasema anasukuma miguu yake nyuma mbele, akiangalia kidonadona, basi huko ni kuchakura. Kwa hiyo vipo vingi ama yapo mengi ambayo mwanafunzi yatampasa mwenyewe aweze kuchambua ama kuzamia kivyake, ili kwa ajili ya kujipa ule ukwasi zaidi. Naam.
Kuna swali ambalo sijui ni mwanafunzi ama nani anauliza kwamba inakuwaje sauti anayotoa kuku wa kike anapokaribia kutaga.
Na kila kitendo nafikiri tumekizungumzia, sijui maoni, sio maoni kwamba huenda labda inaweza ikawa wajua kuku wengi hutoa aidha sauti, kwa mfano yule kuku anataka kutaga, na mwingine hutoa baada ya kutaga, na ni sawa na anavyofanya kile kitendo anachokifanya jogoo, ambacho sitaki kukisema, maana nimeona kuna mtundu mwingine hapa anaitwa Mwalimu Jeremia Andale, kicheko tu na kusema aha, sitaki kusema, lakini yote vinaweza kulandana tu bado sawa.
Naam. Kutaga. Naam. Naam. Kwa hivyo tunaweza tumia msamiati huo.
Msamiati ule ule mtazamaji.
Kando na mwalimu uliyemtaja, najua kabla hujaondoka hapa studioni kuna wale walimu ambao pengine wanasema kwamba hutaondoka kabla hujawasalimu, pengine uweze kumalizia pale mwalimu, kabla basi tumalizie upande
Yupo rafiki yangu anasema kwamba